Just it for me, please. Aya, asante. Your Excellency, the Deputy President, familia ya Commissioner Ole Suji, our dear mother Peris, pamoja na wananchi wa hapa Melili Ward, Narok South, Narok North na wananchi wote, naomba niwasalimu enda supa, enda supa pookin, meisisi olaitoriani. Ningeendelea kuwasalimia lakini Deputy President haelewi. Mimi ni mmoja wa hii jamii eh? Na kirika mimi ni Meshugi. So unaona mimi niko nyumbani. Nafikiri Ledama nafikiri ni mzee kwangu kidogo. Yeye nafikiri ni Makisen, Ol Makisen. Eh? Si oh, amesema yeye ni Ormeja Ole. Amelikumbusha. So Your Excellency, si unaona mimi niko nyumbani. Ya kwanza ningependa kutoa rambirambi kwa niaba ya maseneta wote ambao wanafanya kazi na mama yetu Mama Peris Tobiko, ambao wamenituma siku ya leo na kusema peleka rambirambi zetu kama Senate mzima kwa mama yetu ambaye tunafanya kazi na yeye pale Senate. Yeye ni mama ambaye mara nyingi hata kama sisi ni wanasiasa wa mrengo mbalimbali, saa ingine huwa tunavutana mpaka ikifika mwisho wanasema basi patieni basi Peris aamue, sababu yeye ni mama jasiri. Ni mama ambaye ana uzoefu mwingi wa uongozi. Kwa hivyo siku ya leo nimepatiwa mamlaka na senators wetu wote, wakaniambia andamana na Senator Ledama pamoja na Senator Catherine Mumma, muende mtuwakilishe na wajulishe wananchi kwamba sisi kama bunge la Senate tumetoa pole zetu za dhati kwa janga hili ambalo limetokea kwa commissioner, na hatujatoa pole tu kwa sababu ati you are our colleague. Tunatoa pole kwa sababu sisi kama Senate as a devolution family tulipata kufanya kazi na Commissioner Ole Suji. Your Excellency Deputy President atakumbuka kwamba the second commission ambaye commissioner marehemu alifanya kazi, they did a lot for devolution, perhaps better than any other constitution commissions hizi zetu ambazo tuko nazo. Ukikumbuka kuna mheshimiwa mmoja alikuwa ametaja one of the things they did, but also we continue to celebrate them because they are the commission that guided the country in ensuring that in the distribution ya ile pesa ya equalization fund, previously it was just being distributed haphazardly based on what people think this is a marginalized area, this is not. Lakini katika commission yao ile walikuwa yeye akiwa mmoja wao, waliweza kutufundisha kwamba hata katika county kama hii Narok, sehemu zote hazifanani. There might be arid parts and semi-arid sub-locations. Na hiyo ndio formula ambayo tunatumia mpaka wa leo kugawa zile pesa za equalization fund. In fact, by the time inafika kwa kina Patrick katika county governments, already they know which wards to take that money to. That is a legacy that is left by this commissioner and the people that serve with him. And because of that, we came partly kama devolution family kucelebrate hiyo. Ya tatu na muhimu ni kwamba kwa sababu pia wewe ni mmoja wetu, wewe ni mama shupavu, tumeona ni vizuri tuchukue fursa tuje tuomboleze na jamii hii siku ya leo, tuwape pole zetu na tuwaambie Mwenyezi Mungu awape nguvu wakati huu wa mambo ambaye ni magumu. Your Excellency, kuna jambo moja tu ama mbili ningependa kuomba, sababu nikiwa hapa pia niko nyumbani, Kericho sio mbali na hapa. Ya kwanza ni kwamba unajua Your Excellency, katika ile manifesto yetu kama Kenya Kwanza, agenda number 1 ya ile 5-point plan ni kitu ambaye inaitwa agricultural transformation, yaani kuhakikisha kwamba wakulima wetu tumewasaidia ili waweze kupata manufaa ama mapato mazuri kutokana na kilimo yao. This part of the country, Your Excellency, ni moja ya sehemu zile ambazo Mwenyezi Mungu amezibariki sana, na amezibariki, lakini kwa bahati mbaya sisi kidogo wamesahaulika. Hapa Tunaweza kusema ni one of the regions ambaye wana feed taifa letu la Kenya. Lakini hawa wakulima kutoa mazao yao katika shamba mpaka kufikisha sokoni, ile pesa ambayo wanagharimiwa inakula karibu profit yote ile wakulima wangepata. You understand, Your Excellency, kwamba all regions are not the same. Kuna wengine wanaitisha mabarabara sababu wamenunua magari, au wanakuitisha barabara ndio waweze kupatia Kenya chakula. Surely. Eh? Jameni, I really want to request, we appreciate as farming community. Mimi ninawakilisha wakulima pamoja na huyu Senator Ledama. Tunashukuru kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza imetupunguzia bei ya mbolea. Tulikuwa tunanunua 7,000, sasa ni 2,500. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini unaona hiyo ni policy ya Kenya mzima. Unajua watoto wote hawafanani. Mama anaweza kukwambia kwamba mi najua wewe ni baba, lakini ukiuliza kina mama watakwambia watoto wako na needs tofauti tofauti. Kuna mwingine anakula zaidi kushinda mwingine. Mi ningependa kuambia saa ile wewe unafanya mambo ya mipango, kwa sababu mi najua wewe ni msaidizi wa rais. Unajua ule mwenye alikuwa kwa hiyo ofisi kabla ufike, kidogo tulikosana naye kwa sababu macho yake alikuwa hajajua map ya Kenya vizuri. Mi nataka wewe ujue map ya Kenya, ujue kwamba hapa Narok pia ni Kenya, na hawa kwa sababu wanalisha taifa, pia hao wazidi kulishwa kama vile wanalisha taifa. Eh? Wakati tulikuwa tunakupatia support, tulikusupport ndio ujue Kenya mzima inakaa aje. Ukizungumza saa ile umekaa kwa ofisi, hapana kaa kwa ofisi na kufikiria pengine ati wewe ni wa kona fulani. Wewe ni wa Kenya, Your Excellency. Unajua sisemi sana kwa sababu mimi najua siwezi kukufundisha. You are a brilliant person, you have been our leader and I know you understand these things. The second thing ambayo ningependa ni kurequest is on behalf ya wananchi. Kuna shida tuko naye na ninasema hii kwa sababu Mama Peris ako hapa and I know that she is a champion of the girl child. Hapa South Rift, hii Narok, Bomet, Kericho, there is a very pressing national crisis ambaye requires perhaps the attention of the national government. Mambo ya early childhood pregnancies, watoto kuwekwa mimba ya mapema, it is a ticking time bomb in this region. Tuambiane ukweli, this is among the leading, in fact statistics ya Kericho, Bomet na Narok, hakuna other regions ambaye unapata wasichana wadogo wanawekwa mimba kama eneo hili. Mi najua kwa hiyo wanaume hawawezi kunipigia makofi, lakini lazima niseme. Kitu ya kwanza lazima upatiane amri kabla utoke hapa. Say kitu kuhusu jambo hilo liwe with the seriousness that it deserves. Otherwise sina mambo mengi. Mmoja wa viongozi wetu pale katika Senate, Your Excellency, mambo yake iko sawa. Kwa hayo mengi na machache, pole sana dada yetu, tuna pamoja na watoto wako na jamii yote kwa mzima. Nikirudi nyumbani nipeane salamu. Kuna kitu imesemwa hapa na nikasikia vile mnapiga makofi nikasema okay, tutajua hapa mbele. Ati mmesema kwa sasa ile maneno ni nani alisema ilikuwa dunia ingine, lakini kwa sasa maneno ikisemekana tukae namna gani namna gani, tutakaa kama kitu kimoja Na tutatembea barabara moja ya ukweli kabisa. Bas, Mungu awabariki. God bless you. Thank you, Aaron.
Basi mairorokinoto siye maigila aitoki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.